Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha usajili, na katika kipindi hiki mambo huwa ni mengi, story ni nyingi, utamsikia huyu anasema hivi, utamsikia yule anasema hivi, lakini hiki ndio kipindi ambacho timu zote zinahitajika kuwa makini zaidi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tazama msimu ambao tumeumaliza. Ni msimu ambao umekuwa na mambo mengi, kuna baadhi ya timu hazikufanya vizuri kimataifa, na huku sababu kubwa ikiwa ni maandalizi, kutokuwa na maandalizi mazuri. Timu nyingine hazijafanya vizuri kimataifa kwa sababu ya kukosa quality player. Timu nyingine zimekosa maandalizi kwa sababu zimeshindwa kufanya vizuri kwa sababu ya wale wachezaji waliosajiliwa wa kimataifa, ITC zao wameshaoa kimataifa ulichelewa. Kwa hiyo wachezaji hao hawakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo huwa yanasababisha timu zisifanye vizuri. Kipindi hiki cha usajili ndio kipindi ambacho viongozi wa timu kama wanataka timu yao ifanye vizuri, basi ndio kipindi hiki wanahakikisha masuala ya usajili, masuala ya maandalizi na kila kitu wanahakikisha kinakwenda vizuri, ili pale michuano na mashindano yakianza wafanye vizuri zaidi. Ndio kipindi ambacho Yanga wamepanga msimu huu wanataka wafanye makubwa zaidi, nikimaanisha msimu mpya tunaenda kuanza wa 2022 2023, na ndio maana hawabomoi kikosi, ila wanaboresha sehemu zenye madhaifu ambayo wanayaona yanaweza yakapelekea wao kufeli kimataifa katika msimu mpya, na ndio maana hawatosajili sana, watasajili wachezaji baadhi katika sehemu husika. Kwanza, kabla ya kuendelea kukujuza kutua kwa Aziz Ki nchini Tanzania na kupokelewa, basi nitaomba niulize jambo moja. Unaipenda timu yako Simba au Yanga kwa asilimia ngapi? Unaweza kuandika katika upande wa comment, I mean comment section. Naipenda Simba yangu kwa asilimia fulani, naipenda Yanga yangu kwa asilimia fulani, na unaifuatilia Bongo One Media ukitokea wapi? Kisha tuendelee na story. Issue kubwa ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usajili unaofanywa na upande wa Yanga, usajili ambao Yanga wenyewe wameamua kuweka wazi kabisa na kila jambo linaeleweka, na tayari viongozi wa Yanga wengi washathibitisha kumalizana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Steven Aziz Ki ambaye alikuwa akiitumikia timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kinachosubiriwa ni lini Steven Aziz Ki anatambulishwa moja kwa moja na ni lini Steven Aziz Ki anatua Tanzania. Siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 2022 ndo siku rasmi Yanga Sports Club wanakwenda kumaliza kila kitu kinachohusiana na Steven Aziz Ki. Unaambiwa kwamba siku ya kesho tarehe 9 ya mwezi huu wa 7, Yanga Sports Club wanakwenda kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wao mbalimbali wakiwemo wajumbe, rais wa timu hiyo na makamu wa rais. Unaambiwa kwamba kuelekea mchakato huo, Yanga leo wamepanga watoe bonge la surprise kwa kumtambulisha mchezaji ambaye moja kwa moja huenda ndiye akawa chagizo kubwa la baadhi ya watu na nafasi wanazozigombania waweze kuzipata kiurahisi, kwa sababu wao ndio wamefanikisha mchakato wa kumpata mchezaji huyo, ambaye mchezaji huyo anatajwa ndiye atakayekuwa mchango wa kikosi cha kwanza cha Yanga kuelekea msimu ujao, hasa katika michuano ya kimataifa. Naye ni Steven Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. So story kubwa mitandaoni siku ya leo ni watu kusubiria ni muda gani na saa ngapi Steven Aziz Ki atatambulishwa na kutua Tanzania. Ndio jambo kubwa, na huku wengine wakiwa wanaposti picha mbalimbali na nyingine zikiwa zimeeditiwa zinazomuonyesha Steven Aziz Ki kutua Tanzania kwa siku ya leo kujiunga na timu ya wananchi, na kwa ajili ya kujipanga mapema na michuano ya kimataifa yani klabu bingwa, ambapo Yanga Sports Club wataanzia hatua ya awali yani preliminary round, huku ikitarajiwa michuano hiyo kuanza mapema kuanzia tarehe 16 kuelekea 17 ya mwezi wa 8 kwa mwaka huu wa 2022. Na timu ambazo probability kubwa zinaweza kukutana na Yanga tayari tushakujuza timu 10 ambazo mojawapo inaweza ikakutana na timu ya Yanga, lakini pia ikiwemo Rivers United ya nchini Nigeria, naye ipo katika miongoni mwa zile timu ambazo huenda ikatokea au isitokee akakutana na Yanga katika michuano hiyo. Lakini pia timu nyingine ipo APR ya Rwanda, Timu nyingine kuna Gor Mahia, lakini pia timu nyingine ipo Red Arrows ya Zambia. Zote ni timu ambazo kama ikiwezekana basi zinaweza kukutana na timu ya Yanga katika hatua hiyo ya preliminary round katika kombe la klabu bingwa Afrika. Lakini pia usisahau na ASEC Mimosas nao wataanzia preliminary round, so nao ikiwezekana wanaweza kukutana na Yanga katika hatua hiyo kimataifa. Kwa hiyo ndio usajili ambao Yanga wanaendelea kukamilisha wakijiandaa na michuano ya kimataifa kwa msimu mpya tunaotarajia kushuhudia hivi karibuni, msimu wa 2022 2023. Weka mashabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, shabiki wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Usajili wa Steven Aziz Ki ndani ya Yanga, mchezaji ambaye alionekana kuwasumbua Simba zaidi katika kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ambao tumeumaliza, msimu wa 2021 2022. Usajili huo unaupa big yes au big no na unaupa asilimia ngapi? Unahisi Steven Aziz Ki anaweza kama msaada mkubwa kwa Yanga kuelekea michuano ya kimataifa? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande comment, mimi comment section. See you next time.